Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama hakika mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi hivi na hasa ya masiku haya, kutokana na jambo ambalo tumekuwa tukienda nalo, jambo ambalo kimsingi watu wamekuwa na hamu sana. Ni klipu ambayo iliyopita tuliahidi kwamba tutakuja tena hapa katika klipu mwendelezo wa episode namba 2. Nilisema hivyo kutokana na mada maalumu ambayo kijana mtoto huyu wa Bachu namna alivyokuwa ametabahar kutaka kuonesha kumradi Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, na akafanya hivyo, lakini pia bila kusahau akawa amerejesha nyuma mada ambayo ilikuwa tayari tumekwisha kuifunga, mada ya Haleluya, akirudisha ile mada. Niliweza kukukumbusha na nikafanya rejea, watu wakaweza kufahamu vizuri sana, lakini niliahidi kwamba ikifika katika hatua ya mwendelezo wa episode namba 2 hapa patakuwa patamu sana na kuna vitu vizuri mno, nami nakuandaa kaa tayari kuweza kunifata sasa. Humu ndani kuna jambo zuri sana na tutajifunza jambo kubwa hapa, kwa sababu tulikuwa tunaangalia juzi kati, siku mbili au moja nadhani naona imepita, ameleta huyu kijana Bachu, huyu mtoto wa Bachu kaleta tena taaliki yake kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na nikaitazama kwanza nikashangaa, nikasema kwa nini hakuja kwangu? Yani ni kwa nini asifanye hiyo taaliki yake katika clip ambayo mimi nimeifanya? Nikakumbuka ya kwamba nilikwambieni kwa anamjua na anajua kama namjua vizuri sana na hawezi kuniparamia katika mazingira kama hayo. Hili nililitanabaisha mapema na ndicho ambacho kimeonekana, lakini twende mbele utafahamu mambo makubwa sana katika siku hii ya leo. Nitaanza na maneno mazuri tu ambayo maneno haya yatakuwa yana maana ya kujenga mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji. Na haya mada utaona kabisa ni mada moja muhimu sana ambapo itatoa matokeo mazuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kitu ambacho nataka ukifahamu, twende pamoja nami leo vizuri, khatwa bil khatwa, ili tupate matokeo ambayo tunayakusudia katika taaliki au radi ya huyu mtoto wa Bachu leo hii. Kuna mambo mazuri sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunafahamu wote kwamba bwana mtume ndiye ambaye ameteremshiwa Qur'ani, na wakati Qur'ani ikishuka, naanza hivi ili niweze kunielewa vizuri. Wakati Qur'ani ikishuka, walikuwepo maswahaba wengi tu na walikuwa wakisoma kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakisikia namna ambavyo zinashuka sura na aya, basi na yeye alikuwa akiwasomea na wao walikuwa wakichukua maalumati kutoka kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikaenda ikafika wakati mtume wetu Muhammad akaonekana anasema na maswahaba zake, akawaambia hivi: chukueni Qur'ani min arba'ati, jifunzeni Qur'ani, chukueni taaluma ya Qur'ani au maalumati ya Qur'ani, chukueni min arba'ati, kutoka kwa watu wanne au maswahaba wenzenu wanne. Naanza hapa, kuna maana. Chukueni Qur'ani, jifunzeni Qur'ani kutoka kwa masahaba wenzenu wanne. Hawa masahaba wanne wakatajwa majina. Nani? Abdullah ibn Mas'ud, Muadh ibn Jabal, Salim Maula Abi Hudhaifa, halafu na bwana mkubwa Ubay ibn Ka'bi. Hawa wanne, masahaba hawa wanne ndio bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anawaambia masahaba wengine, chukueni Qur'ani kwa hawa masahaba wanne wenzenu hawa. Swali hapa tunapata kujifunza kitu hapa kwanza. Kwa nini bwana Mtume awaambie masahaba wengine wachukue kwa hawa wenzao? Ina maana wao wale wengine masahaba wengine wao walikuwa hawapo wakati Qur'ani ikishuka. Qur'ani inamshukia Mtume, wao walikuwa hawapo, walikuwepo. Imekuwaje mpaka Mtume awachague hawa wanne awaambie wenzao chukueni Qur'ani kwa hawa wanne? Maana tunapata hapa taarifa ni kwamba walikuwepo wote na walikuwa wakisikia wote kwa kadri Mungu alivyotaka, lakini sasa inaonekana kwamba hawa masahaba wanne walikuwa ni miongoni mwa masahaba ambao Waliochukua juhudi kubwa sana, wakafanya juhudi kubwa mno, juhudi ambayo iliyopelekea wakapata maarifa mengi zaidi kuliko wengine, na hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akabaini kwamba hawa wana ziada ya maarifa ya Qur'ani, wanazo ilmu za Qur'ani, na ndiyo maana Mtume akawaambia chukueni Qur'ani kupitia hawa masahaba wanne. Kwa nini ninaanza hivi? Ni kuonesha kwanza tunajifunza kitu cha juhudi. Juhudi ni kitu muhimu sana, kwamba wakati wenzio wanasoma, wakati wenzio wanafanya juhudi, wewe ikiwa hauna juhudi ambayo unayofanya, maana yake wako wenzako ambao wataweza kuwa na maarifa zaidi kuliko wewe, na baadaye itahitajika wewe ujifunze kwao kama hautokuwa mkaidi. Hii inatupa somo la kuona kwamba kuna haja ya kujifunza. Usipokuwa makini, usipokuwa na juhudi kubwa zaidi katika kuweza kujifunza Qur'an, ukaona juhudi zaidi, ni lazima kuna ambao ni wenzio watakupita na watakuwa wako mbali zaidi, na kwa hali hiyo italazimika sasa uweze kujifunza kwao kama hautokuwa mkaidi. Katika hili naomba naanza hivi uweze kuelewa. Naanza kusogea vizuri hapo, bila shaka kheri inaanza kusogea. Na katika hatua hii, mmoja katika sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasikika siku moja anamwambia sahaba wake mmoja, na hapa ndipo tunapoanza jambo linaanzia hapa. Anamwambia nini? Anamwambia iqra alayya alqur'ana. Mtume anamwambia, anamwamuru sahaba wake nisomee Qur'ani. Na alipompa amri hii nisomee Qur'an, istaajaba, alistaajabu, alishangaa. Na aliposhangaa akasema aqra'u alayka ya Rasulallah wa alayka unzila, ewe Mtume, unaniambia nikusomee Qur'an na ile hali Qur'ani wewe ndio umeshushiwa. Huyu sahaba alikuwa ni Abdullah ibn Mas'ud. Sikiza majibu ya Mtume, ndio nayataka mimi kuingia katika mada yangu, ndio ambaye ananifungulia pazia ya kuingia kwenye taaliki hii nzuri kabisa na kuyaanza maalumati. Majibu ya Mtume alipoulizwa kwa hali ya kustaajabu, sahaba huyo Abdullah bin Mas'ud anamwambia Rasulullah, aqra'u alayka, nikusomee Qur'an, wa alayka unzila. Mtume anasema ana uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda sana kusikiliza Qur'ani ikisomwa na mtu mwingine. Mimi napenda kusikia Qur'ani akinisomea mtu mwingine. Mimi napenda kusikiliza Qur'ani ikisomwa na mtu mwingine. Maana yake napenda kusikiliza sana. Sentensi hii tunajifunza nini kwa Mtume? Mara nyingi tunasema Bwana Mtume anapozungumza mambo huwa anaweza akafundisha kupitia maneno au matendo, ala kulli hali, na zile hatuati zingine ambazo Mtume huja akazitumia katika sehemu za kufundishia. Katika hatua hii Mtume Muhammad anatufundisha kitu chenyewe ni kama ifuatavyo. Sehemu hii Mtume anatufundisha kwamba tuwe na wingi wa kusikia, tunasikia sana halafu tuseme kidogo. Tusikie sana tuseme kidogo. Katika maneno haya ya Mtume aliposema ana uhibbu an asma'ahu min ghairi, aliposema kwamba anapenda asikie Qur'ani ikisomwa pia na mtu mwingine. Nini maana ambayo Mtume alikuwa anamaanisha? Mtume alimaanisha ya kwamba kusikia sana ni kitu muhimu sana. Ni kama vile ndani ya somo hili Mtume alikuwa anatuambia tupende kusikia sana na tuseme kidogo. Na nitakuonesha faida ya mtu ambaye anasikia sana alafu anasema kidogo, na madhara ya mtu ambaye anasikia kidogo anasema sana. Hapa kuna watu wawili hapa. Kuna mtu anasikia kidogo anaropoka sana, na kuna mtu anasikia sana anasema kidogo. Hawa watu wawili ndio Mtume alikuwa anatufundisha somo hapa, na mimi ndio naanzia hapo, naingia katika jambo langu. Ni kwamba mtu ambaye ana utaratibu wa kuwa amemuelewa vizuri Bwana Mtume, akawa anasikia sana alafu anasema kidogo, huyu ni mtu anapata faida kubwa sana, kwa sababu ataepukana na kukosea kosea, ataepukana na masala ya kuropoka katika kitu ambacho pengine hajakuwa na uhakika nacho au maarifa nacho. Kwa hivyo mtu ambaye anasikia sana Hii inamaanisha kwamba atasikia jambo, anaweza kuuliza kwa huyu na mwingine na mwingine, na kama pia ameona kwenye kitabu kimoja anaweza akaendelea kupekua kitabu kingine na kingine, ili mradi kwamba anatafuta kusikia zaidi katika lile jambo kabla hajasema. Alafu baadaye akija kusema, anasema kidogo kitu ambacho tayari amekipatia maelekezo mazuri kutoka sehemu mbalimbali. Ndio Mtume alikuwa anamaanisha kusema anapenda kusikia sana, anapenda kusikiza Qur'ani ikisomwa na mtu mwingine ili asikie mambo. Sasa madhara ya mtu ambaye atakuwa yeye anasikia kiduchu alafu anaropoka sana, madhara yake ni kwamba huyu mtu atafika sehemu atawakosesha watu, atakosoa watu, atawapotosha watu, ataropoka maneno ambayo kimsingi hayana usahihi, kwa sababu yeye anasikia kiduchu alafu kisha anasema sana. Na kama ambavyo nilisema, huyu mtoto huyu hapa, huyu mtoto ni katika wale ambao anasikia kidogo alafu anasema sana. Ndio utaona mara nyingi hata nikashi zake, taaliki zake, ukitazama kwa jicho la ilmu unaona ni mtu ambaye anakuwa anakurupuka mno kabla ya kutafakari. Na leo nitakuonesheni mambo ambayo kimsingi yanapelekea dalili za wazi wazi kuona kwamba jinsi gani ameweza kukurupuka huyu kijana ama huyu mtoto ambaye unamuona hapa huyu. Jambo la kwanza, mtakumbuka kwamba alirejesha mada ya Haleluya kwa kumradi Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali. Klipu yangu iliyopita nikaianzia ile mada, nikaifanya taaliki kwa kuchambua na kuonesha kwamba yeye ndio muongo mkubwa dhidi ya waongo ambao yeye anawatuhumu mashehe, ikiwepo Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Na alhamdulillah klipu ile imeeleweka sana. Napokea simu mbalimbali za watu wanazopongeza na wanasema hakika kazi imefanyika na tumeelewa kwamba kijana mtoto alikuwa anataka kucheza na wembe, lakini sasa bila shaka wembe umemkata. Bila shaka watu wanasema kwamba tumefahamu tukio zuri sana, tumeelewa vizuri kuanzia ufafanuzi ambao mlioanza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na wengine walikuwa hawajafahamu vyema pale mwanzoni, lakini wakasema tumepata sasa faida kubwa aliporejesha yeye hii mada kwa mara nyingine. Ufafanuzi ambao uliofanya umefanya tuelewe vizuri sana kabisa. Tunasema alhamdulillah, hii ndio kazi ambayo tuko nayo hapa. Mimi nimechukua ahadi ya kuhakikisha kwamba na deal na huyu kijana, huyu mtoto. Nishawaambia mashekhe wengine wote watulie, mashekhe zangu watulie, Shekhe Izuddin, Shekhe Awesi, Shekhe Al-Khatimi, Saidina Yusuf Diwani na mashekhe wengine wote ambao kimsingi amekuwa akiwaparamia paramia. Nimewambia jamani, tulieni, mimi nitadili naye mwanzo mpaka mwisho. Lakini hapa hapa tena tunaanza kazi ili muweze kuona alikurupuka katika masala ya kuirejesha ile mada. Lau angetafakari vizuri, wallahi asingeirejesha ile mada, kwa sababu ni mada ambayo ameirejesha kuja kudhihirisha tadhlili ambayo alikuwa nayo na uchache wa maarifa aliyokuwa nao. Sasa twendeni tukaone kitu ambacho utabaini pamoja nami kwamba huyu bwana ni hakika alikuwa ni mchache au ni mchache kabisa katika mada hizi ambazo anaziparamia pasi na kusikiliza vizuri, bali anasikiza kiduchu na anaropoka sana. Tutamuonesha kama uropokaji si mzuri, awe ni miongoni mwa watu ambao wanasikiliza sana ili wapate faida. Lakini mimi namjua huyu bwana, namjua na anajua kama namjua, na ndio maana bila shaka tutaelewana naye. Lugha ya kusema naye ninayo, tunakwenda hatua kwa hatua, tunaelewana naye vizuri kabisa pasi na shaka. Mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji, kijana huyu mtoto huyu alikurupuka akarejesha ile mada ya haleluya, na alikurupuka kwa sababu ya maana hizi mbili. Alifanya vile kwa sababu ya vitu viwili muhimu. Binafsi nilitafakari kwamba nini kimemfanya huyu mtu arejeshe hii mada. Nikatafakari mara mbili. Huyu ina maana amefikiri nini kuirejesha hii mada nyuma? Nikabaini mambo mawili katika hali ya ukurupukaji wake na kwa vile ninavyomfahamu. Jambo la kwanza, alitaka kuonesha kwamba ile nikashi iliyopita haleluya, yeye aliibuka akiwa ni mshindi, na inawezekana kutokana na comment ambazo alikuwa anazipata zikamdanganya kuonesha kwamba yeye aliibuka mshindi na alitunyamazisha sisi. Hicho kilimdanganya kikamfanya arejeshe ile mada nyuma. Jambo la pili, alitaka kuonesha uhalali wa kumdhohofu, kumdogesha Sayyidina Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah, katika maarifa makubwa ambayo alikuwa nayo, akataka eti aoneshe kwamba Sayyidina Yusuf Diwani Al-Ghazali ni mtu mwepesi mwepesi juu yake huyu. Wewe uoneshe kwamba Sheikh Yusuf Diwani ni mwepesi wewe. Allahu akbar. Sasa hii ikawa ni hatua maalum. Aliwaza hivyo, alijihisi kwamba anamuweza Sheikh Yusuf Diwani. Subhanallah. Alhamdulillah. Okay. Jambo la tatu ambalo mimi nitafakari vizuri na lina msingi pia, nikabaini kwamba kuirejesha hii mada nyuma, alizingatia pia ifuatayo. Katika pitapita yake huko juu katika Google, alipokuwa akitazama tazama maalumati na mambo ya kujibu, aseme nini, afanye nikashi gani katika Google, maana ndivyo ambavyo ilivyo. Alipokuwa akipekua pekua katika mtandao kwenye Google, akayakuta maneno ya bwana mkubwa Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah. Bwana mkubwa Sheikh al-Islam huyu Al-Uthaymeen, Muhammad ibn Uthaymeen, alipoyaona maneno ya Uthaymeen yakizungumza kunako habari ya masala ya Munjidi, yeye maskini ya Mungu yale maneno akayaona, akakurupuka nayo kuliko utaratibu uhalisia vile alivyo, akakurupuka spidi kuona kwamba Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali alileta Munjidi. Sasa nimeyaona, nimeyapata maneno ya mwanawazuoni mkubwa Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah. Yeye ameonyesha kabisa kwamba ameonyesha uozo, ameonyesha kutokufaa, kutokuwa na haja kabisa kabisa na kitabu hicho katika jamii na hasa katika hali ya kuweza kukizungumzia. Akaona ni nafasi muhimu sasa ya kuleta haya maneno ili afanye taaliki na impe nguvu katika yale maneno ambayo alikuwa anakusudia kuyasema dhidi ya Sayyidina Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah wa raah. Katika hatua kama hii akaja na haya maneno akayaweka hapa. Hebu tuyasikie tena na afanya rejea, na hapa ndipo ambapo nataka ujue sasa kwamba kuna kusoma na kuna kufahamu, mambo mawili haya tofauti.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tukabainisha juu ya uovu na uchafu uliomo katika kitabu hicho Al-Munjid, kwamba si kitabu ambacho Muislamu anaruhusiwa kuchukua chochote kinachohusiana na dini ya Kiislamu. Na leo nitatoa ushahidi juu ya hilo kwamba Muislamu hatakiwi kuchukua chochote kinachohusiana na dini katika kitabu hicho kilichoandikwa na kafiri Louis Maluf. Ukisoma katika kitabu alichoandika Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala, sharhi ya Hilyati Talib al-Ilm, anasema falladhi allafa kitaba al-Munjid, yule aloandika kitabu kinachoitwa Al-Munjid, rajulun nasraniyun, kwanza ni mtu katika Wakristo, ni Mnasara. Wa fihi shay'ul kathir min ma'rifati lughati al-arabiyya, na huyo mtu ana sehemu kubwa ya kutambua lugha ya Kiarabu, lakini anasema wa in kana fihi akhta kathira, hata kama ndani yake hicho kitabu kuna makosa mengi. Alhamdulillah, sisi tuliyabainisha makosa hayo baadhi yake. Ibn Uthaymeen athibitisha kielimu kwamba kitabu Al-Munjid kina makosa mengi, kisha akasema wa ashiya tu'khadh alayhi min an-nahiyati ad-diniya, lakini pia kuna mambo yanayokosolewa dhidi yake. Tu'khadh ala, imekuja harfu jari ya ala, sio tu'khadh minhu, sio huchukuliwa kwake, la, tu'khadhu alayhi, yanachukuliwa dhidi yake katika upande wa dini. Yani makosa mengi yanayohusiana na dini yanapatikana ndani ya tabu hili lililoletwa eti likathibitisha kwamba la ilaha illa Allah ndiyo haleluya.
Namna alivyokuja na kasi akiamini kwamba kapata rungu la kuweza kumua Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali, akaja na maneno ya Sayyidina Uthaymeen kama alivyoyaleta hapa. Msikilize vizuri.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tukabainisha juu ya uovu na uchafu uliomo katika kitabu hicho Al-Munjid, kwamba si kitabu ambacho Muislamu anaruhusiwa kuchukua chochote kinachohusiana na dini ya Kiislamu. Na leo nitatoa ushahidi juu ya hilo kwamba Muislamu hatakiwi kuchukua chochote kinachohusiana na dini katika kitabu hicho kilichoandikwa na kafiri Louis Maluf. Ukisoma katika kitabu alichoandika Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala, sharhi ya Hilyati Talib al-Ilm, anasema falladhi allafa kitaba al-Munjid, yule aloandika kitabu kinachoitwa Al-Munjid, Rajulun nasraniyun, kwanza ni mtu katika Wakristo, ni Mnasara. Wa fihi shay'ul kathir min ma'rifati lughati al-arabiyya, na huyo mtu ana sehemu kubwa ya kutambua lugha ya Kiarabu, lakini anasema wa in kana fihi akhta kathira, hata kama ndani yake hicho kitabu kuna makosa mengi. Alhamdulillah, sisi tuliyabainisha makosa hayo baadhi yake. Ibn Uthaymeen athibitisha kielimu kwamba kitabu Al-Munjid kina makosa mengi, kisha akasema wa ashiya tu'khadh alayhi min an-nahiyati ad-diniya, lakini pia kuna mambo yanayokosolewa dhidi yake. Tu'khadh ala, imekuja harfu jari ya ala, sio tu'khadh minhu, sio huchukuliwa kwake, la, tu'khadhu alayhi, yanachukuliwa dhidi yake katika upande wa dini. Yani makosa mengi yanayohusiana na dini yanapatikana ndani ya tabu hili lililoletwa eti likathibitisha kwamba la ilaha illa Allah ndiyo haleluya.
Nadhani mtakuwa mmemsikiliza kile ambacho nilichokuwa nataka kwanza mkisikie. Hichi ndio kilimleta tena mara nyingine, akiamini kapata hoja ambaye anaweza akaonesha kwamba ana uwezo mkubwa sana, na katika ile mada alifanya vizuri sana. Unajua kuna vitu vinachekesha sana. Hii mada alivyoileta, aliposoma haya maneno ya Sheikh Uthaymeen, maskini ya Mungu, kwanza imeonesha kabisa kwamba maneno yenyewe kwanza hayajui, tafsiri ambayo alitoa ni tafsiri ambayo si sahihi na maneno yalivyokaa, na ndio yale madhara ya kusikiza kidogo na mtu akurupuka kusema sana. Katika sentensi hizi ambazo alizotumia yeye, maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen ameongea maneno mazuri na yalikuwa yako vizuri, amenyooka, lakini yeye alivyoyachukua, alivyokurupuka nayo, akaja akayatafsiri, ametafsiri vitu viwili tofauti. Na katika mambo ambayo nataka ujifunze hapa ni kwamba sisi katika kufanya taaliki dhidi ya maneno yake, taaliki ya huyu mtoto, ni kwamba tunapita katika yale aliyoyasema yeye. Unajua hapa kuna kitu pia ujifunze. Si anazungumza yeye, ukisikia taaliki ya kiilmu ni kwamba anapoweka taaliki mwenzio katika maeneo, anapozungumza akaweka kanuni au akaweka aya au hadithi, basi wewe natakiwa upite katika yale maneno yake ambayo aliyaweka uyatengeneze kama yamekaa vibaya. Hii ndio sehemu ya ilmu, na hapa ndipo watu wanapata kuona ukubwa wa ilmu iko sehemu gani, na sio kuchukua chukua namna hivi, hapana. Kwa hiyo tunasema kwamba mimi leo nahitaji kukuandaa ili kuweza kumuona huyu bwana maarifa yake yako katika eneo gani, kwamba ana maarifa madogo sana huyu mtoto katika hali kama hii. Lakini pia baadaye na kuandaa kabisa kwamba kuna mada maalum ambayo ndio yuko akienda nayo, mada ya masala mazima ya maulidi na shirki ndani ya maulidi. Hii leo nitaianza sehemu yake kiduchu, alafu kisha episode namba 2 ikimalizika namba 3 tunaanza hapo, tunaanza kuchambua katika hatua hizo. Kwa hivyo leo nataka ukae tayari kwanza usikize uchambuzi wa kanuni ambayo yeye aliyoileta hapa ya Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah. Sheikh Uthaymeen alizungumza hivi na nanukuu, aliweka haya maneno, na kwa bahati mbaya huyu mtoto huyu alivyokuwa na uelewa wake mdogo na anakurupuka mno, akasoma kipengele akaanza katikati na hakuanza mwanzo. Na lau angeanza mwanzo, basi maana yake upuuzi au uozo wa tafsiri ambayo yeye amekuja kuleta, angeona kabisa kama katafsiri tafsiri ambayo ameingiza mahala ambako sio mahala pake. Angeona kabisa kwamba hii tafsiri na isingewezekana kwa jumla, kwa sababu tayari hapa mwanzoni hapa ilikuwa tayari pamekwisha kumwelekeza kwamba unachotafsiri sio sahihi. Sasa, na ni kawaida mara nyingi ukimtazama huyu kijana kama anavyofahamu mimi, huwa ana tabia anapochukua sentensi, aidha ni kauli ya wanachuoni, basi anaweza akaanza katikati pale ambako anapokusudia yeye. Wakati anapoanza hii sehemu hii, kumbe kuna sehemu ya mwanzo ambayo ina majibu ya kile ambacho yeye anazungumza, au kuna sehemu ya chini baada ya hapo ina majibu ya kile ambacho anakizungumza, lakini yeye anashikilia hapa ili kutimiza matakwa ya kile ambacho yeye anakikusudia. Sasa ilitakiwa hiyo kauli ya Sheikh Al-Uthaymeen ilitakiwa uanze nayo mwanzoni, lakini pia inawezekana maarifa ya kuanza nayo mwanzoni, hapo mwanzoni hapo si padogo, hapo pakubwa mno, si tu kwamba ukupaona umepaona, lakini bahari yake ilikuwa ni kubwa mno. Namna ya kupengia hapa panahitaji uelewa wa hali ya juu sana. Sasa twende vizuri, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji, tunakwenda hatua kwa hatua. Sasa tunakwenda kidogo kidogo Ili aweze kufahamu na wewe pia ufahamu katika yale aliyozungumza. Kauli yake, sauti yake tutakuwa tunaichambua kidogo kidogo. Namwanzishia mimi mwanzoni, na ikifika sehemu yake nitamtaka kwanza yeye aendelee hapo kusoma na tafsiri, alafu mimi niingie kwenye uchambuzi. Sehemu alipoiacha yeye ni hapa. Sheikh Al-Uthaymeen anasema qaulu al-musannif, qaulu al-musannif, akizungumza kuna kauli ya musannif. Musannif ni mtunzi, akasema la yuaddu aliman. Qaulu al-musannif la yuaddu aliman. Nisikize vizuri hapa sentensi hiyo. Akasema yani aliman arrabaniya, yani aliman arrabaniya. Na hapa anapozungumzia yani, maana yake ni Sheikh Al-Uthaymeen anakuja kutafsiri maneno yale ya mwanzo, qaulu al-musannif la yuaddu aliman, anasema yani ni tafsiri, ni anakuja kufanya faslu hapa ya kutafsiri, anasema aliman arrabaniya. Twende vizuri hapa, kuna mambo ya msingi ya kuweza kufahamu. Anasema walikauni diddu arrabaniya fahadha sahihun. Sentensi hii diddu arrabaniya, kwenye arrabaniya hapa unaona kuna hiyo nembo yake ameweka hapa, maana imefunika ile arrabaniya, hii nembo aliyoweka hapo. Sasa maneno yanasomeka hivyo, walikauni diddu arrabaniya fahadha sahihun. Tunaanza kwa tafsiri ya maneno hatua kwa hatua, ili tunapoanza sasa sehemu yake inavyoanza yeye anaanza falladhi allafa kitab almunjid. Kwa tutaanzia hapa kwake yeye, tunaanza pale nyuma kwanza kuweka ilmu. Sasa tunafungua mlango wa ilmu ili muje muone kama huyu kijana maarifa yake ni madogo sana katika kile ambacho anachokizungumza yeye. Mimi ndio napita umo umo na ninamuonesha kwamba hakuna alichokizungumza, hakuna alichokimaanisha kama kina ilmu, bali amezungumza kitu ambacho haelewi kama ambavyo ilivyokuwa inatarajiwa. Tunakuja katika hatua ifuatayo. Aliposema Sheikh Al-Uthaymeen kwamba qaulu al-musannif la yuaddu alima, hapa hii sentensi ilimsumbua huyu mtoto, ilimsumbua sana, na sasa naanza kuichambua kitendo au sentensi hii ilivyokuja na ilivyokaa, imekaa la yuaddu aliman. Hii la ukiitazama kwa watu wenye maarifa na muono wa kiilmu wanafahamu kwamba hii la ni la ya nafi, hii ni nafi. Lakini yuaddu ukiitazama katika kanuni ya lugha ya Kiarabu tunafahamu ya kwamba kitendo cha mudhari'u endapo kitakuwa kina dhammu fi awali na ma qabla akhari ikawa ni maftuh, kwa maana ikiwa kitakuwa na dhammu mwanzoni alafu harufi iliyoko kabla ya mwisho ikawa na fatha, maana yake kitendo kinahama katika mtazamo na uhakika mudhari wa kuzungumzia wakati na uhalisia, na kinakuja katika mfumo wa majhul. Sheikh Al-Uthaymeen, twende vizuri hapo ili uweze kuelewa kama hii sentensi, kauli hii ni kauli ambayo inakupiga mwenyewe na wala haukukusudia au haukufaa kabisa kuweza kuleta hii kauli, kwa sababu tayari inaonyesha kwamba mazingira yako hukumuelewa vizuri Sheikh Al-Uthaymeen. Anasema ukisema la yuaddu, yuaddu ni fi'lu mabniyu lil majhul. Na ukiangalia hapa sasa, unapoleta kitendo ambacho kimejengewa lil majhul, majhul maana yake ni kimejengewa katika hali ambayo ya kutokufahamika. Kuna mabniyu lil ma'lum na mabniyu lil majhul. Mabniyu lil ma'lum ni fi'lu al mudhari, kitendo cha mudhari tunasema ni mabniyu lil ma'lum, na kitendo cha majhul ni mabniyu tunasema lil majhul kwa sababu tayari kimejengewa katika hali isiyokuwa maalum. Sasa basi tunasema Sheikh Al-Uthaymeen ametumia kitendo hichi la yuaddu, na ukitazama naibu alfa'il hapa alimtanguliza kwa yule mwenye macho ya kielimu ndio anaweza akafahamu, na kuna maana maalum ya kumtanguliza huyu kimacho ya elimu. Unaweza kuona hapa kuna kitu kikubwa ambacho kimekusudiwa. La yuaddu aliman, huyu yuaddu, hichi kitendo yuaddu ni fi'l mabni majhuli. Ukienda kule Katika almusannifu, maana yake huyu musannifu ndio mwenyewe ambaye ni naibu alfa'il. Kwa maana kama angezungumza Al-Uthaymin kumtengenezea njia, kuweka wazi ili kijana aweze kuelewa, ingetakiwa aseme la yuaddu almusannifu aliman. Sentensi ingekaa hivyo, la yuaddu almusannifu aliman, lakini akasema la yuaddu, huku mbele kaanza kusema qaulu almusannif la yuaddu alima. Maana yake ni kwamba anamaanisha kauli ya mtunzi wa kitabu huyu ambaye alitunga hii Munjid, ambaye huyu bwana amekuja na kutoa kabisa povu kuonyesha kwamba kapata hoja ya msingi. Anasema kauli ya huyu mtunzi wa Munjidi, kauli zake au kauli yake, la yuaddu alima, haiwezi kuchukuliwa au haichukuliwi, kwamba yeye haizingatiwi. Unaweza kusema haizingatiwi, haichukuliwi, kwamba yeye ni mwana wa zuoni, haizingatiwi, haichukuliwi. Tafsiri yote katika hizi unaweza kusema haichukuliwi au haizingatiwi, kwamba ni mwana wa zuoni, aliman ni mwana wa zuoni katika ilmu ambayo nitakayokueleza muda huu. Hatuwezi kusema kwa mujibu wa kauli ya Uthaymin kwamba haizingatiwi huyu anayezungumza, anayeweka masala haya ambaye ni musannifu, anayezungumza masala ya kitabu hichi cha Munjidi, haiwezi kuzingatiwa kama yeye ni mwana wa chuoni. Hapa ingekuwa amemsaidia huyu mtoto kufahamu maelezo haya ambayo anayazungumza Sheikh Al-Uthaymin. Lakini Al-Uthaymin akaficha hapa kidogo, akatumia kidogo maarifa ili wale wenye elimu, wenye kuwa na elimu sasa waweze kuja kufahamu kwamba nini alichokuwa anakusudia hapa. Na sentensi hii ndio maana nikasema angejua hapa mwanzo namna palivyokuwa panavyokusudiwa, basi bila shaka kule chini asingeweza kwenda na akajenga hoja kama ambayo aliyokuwa ameijenga. Hii ni mabniu lil majhul la yuaddu. Ni sawa sana kusema yuaddu, sema mtu akasema labda mfano dhahaba yadhhabu yudhhabu. Unaona mtu akisema mfano labda sharaba, shariba yashrabu yushrabu. Unaona mtu akisema yushrabu, maana yake tayari hichi hii filu ni filu ambayo ni majhul, ambayo inakwenda sambamba na sentensi ya kusema la yuaddu. La yuaddu maana yake ni kwamba haizingatiwi, haichukuliwi alima, kwamba mwanazuoni huyu aliyetunga, musanifu aliyetunga kitabu hichi cha Munjidi, kwamba yeye ni mwanawazuoni. Anatafsiri anasema yani aliman arrabania, kwamba mwanawazuoni wa masala ya Mwenyezi Mungu au masala ya kisheria. Kwamba kumbe anatafsiri hapa anasema mwanawazuoni aliyetunga kitabu cha Munjidi haiwezi kupewa hukumu, hawezi kupewa hukumu ya kwamba ni mwanawazuoni huyu aliyetunga kitabu cha Munjidi ambaye ameandika Munjidi, hatuwezi kusema kwamba ni mwana wa zuoni katika ilmu ya masala ya Mwenyezi Mungu, kwa maana masala ya kisheria. Mbele akasema walikaunihi biddu arrabania fahadha sahihun. Sheikh Al-Uthaymeen akasema mbele kidogo hapo, kama ambavyo mnavyoona hapa, akasema walikaunihi biddu arrabania. Hapa arrabania imefichwa na hiyo nembo kama mnavyoona. Kwa walikauni dhiddu arrabania, maana yake na kuwa kinyume na masala ya maarifa ya ilmu ya dini, fahadha sahihun, hili linaweza kuwa ni jambo linalofaa kuitwa huyu bwana ni mwanawazuoni, lakini katika masala ambayo sio masala ya Mwenyezi Mungu, nje ya masala ya sheria. Huyu Sheikh Uthaymeen ndio anazungumza, sio mimi. Sheikh Uthaymeen anasema walikaunihi biddu arrabania fahadha sahihun, kwamba kutokana na maarifa aliyokuwa nayo na akawa na uwezo wa kuandika kitabu cha Munjidi na akafanya maarifa makubwa yakaonekana, ikawa tayari yeye ameweza kuchambua masala ya lugha, ikawa hakuzungumzia, hakuingia katika masala ya kisheria, masala ya Mwenyezi Mungu, basi hili jambo tunaweza kusema huyu ni specialist wa masala ya Kiarabu, masala ya lugha, maana yake ni mwanawazuoni wa kilugha. Kwa hivyo huyu mtunzi, bila kujali dini yake, bila kujali mazingira yake, Sheikh Uthaymeen mwenyewe Kwa sentensi hii ambayo wewe mwenyewe umeileta hapa, anasema huyu bwana ni mwana wa zuoni katika masala yaliyokuwa biddu arrabania, masala ambayo yapo kinyume na masala ya Allah, masala ya kisheria. Yeye ni mwana wa zuoni katika pati yake, na hili analibainisha mwenyewe Sheikh Al-Uthaymeen hapo baadaye, anasema falladhi alafa kitab al-Munjid, falladhi alafa kitab al-Munjid, ama yule ambaye alitunga kitabu hichi cha Munjid. Msikize kwanza mwenyewe kijana, hebu tafsiri kwanza hapo, hebu anzia, maana hapa ndipo ulipoanzia wewe.
Anasema falladhi allafa kitaba almunjid, yule aloandika kitabu kinachoitwa Almunjid, rajulun nasraniyun, kwanza ni mtu katika Wakristo, ni Mnasara. Wa fihi shay'ul kathir min ma'rifati lughati alarabiyya, na huyo mtu ana sehemu kubwa ya kutambua lugha ya Kiarabu. Lakini anasema wa in kana fihi akhta kathira, hata kama ndani yake hicho kitabu kuna makosa mengi. Alhamdulillah, sisi tuliyabainisha makosa hayo baadhi yake.
Umemsikia? Ameanza anasema falladhi alafa kitab al-Munjid, ama yule ambaye alitunga kitabu cha Munjid, rajulun nasraniyu. Hebu tafsiri hapa kwanza nikusikie, kuna maana kutaka tafsiri yako. Unasemaje?
Falladhi allafa kitaba almunjid, yule aloandika kitabu kinachoitwa Almunjid, rajulun nasraniyun, kwanza ni mtu katika Wakristo, ni Mnasara. Rajulun nasraniyun, kwanza ni mtu katika Wakristo, ni Mnasara.
Rajulun nasraniyu. Umezungumza vizuri sana na tafsiri imeenda vizuri sana. Tukianzia hapa ambako yeye alipokuwa ameanzia, falladhi alafa kitaba almunjid, akasema yule ambaye alitunga kitabu hichi cha Munjid, na haya maneno anamnukuu Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, akasema rajulun nasraniyu, akasema ni mtu Mkristo kama ambavyo alivyotafsiri. Lakini Sheikh Uthaymeen alipokuwa anamzungumza huyu rajulu nasraniyu, akamsifu, akampamba kwa haki yake, akampa haki yake, akasema fihi shay'un kathir, huyu bwana pamoja na Ukristo aliokuwa nao, lakini ameupiga mwingi. Vijana wanasema hivyo kwa maana ana maarifa ya kutosha, ana vitu vingi sana, ana mambo mengi sana min maarifati lughati alarabi, katika masala ya maarifa ya lugha ya Kiarabu. Twende vizuri hapo, tunataka twende nukta kwa nukta ili tuweze kuona namna alivyokurupuka huyu ndugu yangu katika kauli ya Sheikh Uthaymeen. Sasa Sheikh Uthaymeen anasema fihi shay'un kathir, ndani ya huyu bwana au kwa huyu bwana anayo maarifa makubwa, ana maarifa mengi, ana mambo mengi sana, min maarifati lughat alarabi, katika maarifa ya utambuzi wa lugha ya Kiarabu. Sasa Sheikh Uthaymeen alipaswa tu hata kusema kwamba fihi shay'un min lughati alarabi, angesema hivyo fihi shay'un kathir min lughati alarabi, lakini akasema fihi shay'un kathir min maarifati lughati alarabi. Maana yake ana mambo mengi katika maarifa ya lugha ya Kiarabu. Mpenzi mtazamaji, huyu bwana alivyo tafsiri haya maneno, tafsiri yake yenyewe hapa katika fihi, mkimsikiliza, hebu naomba atafsiri hapa fihi shay'un kathir, tafsiri hapo.
Wa fihi shay'ul kathir min ma'rifati lughati al-arabiyya, na huyo mtu ana sehemu kubwa ya kutambua lugha ya Kiarabu.
Unaona ilivyo, kwa sababu sisi tuna watu wanapokuwa wamekuwa wamefuatilia masala ya kielimu na wakawa wana maarifa ya kutosha, wanakuwa wanajua katika baadhi ya sentensi huwa zinahitaji nini. Ndio maana hatuna haja ya kuwa na mzozo katika sehemu kama hii, hakuna nizaa. Lakini kwa mtu kama huyu naamini ingekuwa kama yeye ndio ambaye ametoa, sisi tumetoa hii kitu tukatafsiri hivi, angeweza kufanya hapa kwenye mahali nizaa, angeanzisha mzozo hapa, kwa maana angekuja fihi shay'un kathir. Sikiliza tafsiri ambayo wanatafsiri wao, tafsiri hii mbovu, fihi shay'un kathir. Unaona, angekuja na kukosoa katika hali ambayo ukiangalia unashindwa kutafakari kwamba nini anakusudia. Lakini Tumemwacha sisi katafsiri ya tafsiri, kazungumza neno lingine, tafsiri aliyotoa hapa tafsiri nyingine, kwa sababu haya ndio maarifa ya lugha namna ambavyo yalivyo, tukamwacha aendelee. Sasa fihi shay'un kathir, kwamba ana maarifa mengi huyu bwana, anajua vitu vingi sana katika maarifa ya lugha ya Kiarabu. Sasa hapa mahali ambako alipoanzia yeye na alipoona kwamba hapa ndio panafaa kuweza kurejesha ile mada nzima kutokana na sehemu hii, akasema wa in kana, hapa sasa akaanzia hapa, wa in kana fi akhtaun kathir.
Wa in kana fihi akhta kathira, hata kama ndani yake hicho kitabu kuna makosa mengi. Alhamdulillah, sisi tuliyabainisha makosa hayo baadhi yake.
Mmemsikia? Haya, endelea mbele kidogo.
Wa ashya tu'khadh alayhi min an-nahiyati ad-diniya, lakini pia kuna mambo yanayokosolewa dhidi yake. Tu'khadh ala, imekuja harfu jari ya ala, sio tu'khadh minhu, sio huchukuliwa kwake, la, tu'khadhu alayhi, yanachukuliwa dhidi yake katika upande wa dini. Yani makosa mengi yanayohusiana na dini yanapatikana ndani ya tabu hili lililoletwa eti likathibitisha kwamba la ilaha illa Allah.
Hii ni tafsiri ambayo ameitoa, ni tafsiri ya kukurupuka kwa sababu hakumuelewa vizuri Sheikh Al-Uthaymeen nini alikusudia. Na hapa ndipo palipomchenga yeye aliposema wa in kana fi akhtaun kathir. Hii in imemchanganya kwa sababu in ni harfu ya sharti. Ukiangalia sehemu ambapo palipomchanganya sana ni hapo in kana fi akhtaun kathir wa ashiyaun tu'khadhu alayhi min an-nahiyati ad-diniya. Hapa ndio mahala ambako palimchanganya sana, akaja juu na kuona tayari ndani kitabu hichi ambacho Sheikh Yusuf Diwani alichukua kama ni sehemu ya ushahidi wake, ni kitabu ambacho kibaya, kifai tena, kwanza kimeandikwa na kafiri, na akasema maneno mengi sana sana sana. Katika hatua hiyo tunasema tu kwamba hakumuelewa Sheikh Al-Uthaymeen. Unapozungumzia in kana, inapoingia harfu ya in, hii ni harfu ya sharti, na inapoingia in maana yake lazima ipatikane jumla ambayo itakuja ikiwa ni sharti, na kisha baadaye lazima ipatikane jawabu ya sharti, kwa maana fi'lu sharti na jawabu ya sharti. Sasa ameshindwa kufahamu, na lau kama angefahamu kwamba hapa kuna sharti, kuna fi'lu ya sharti, moja kwa moja maana yake asingeweza kutafsiri tafsiri hiyo. Hii ukisema wa in kana fi akhtaun kathir, maana yake endapo, hata kama, ijapokuwa, tunaweza kusema in ikiingia, tunaweza kusema ijapokuwa au kama itakuwa ndani ya hichi kitabu akhtaun kathira, kuna makosa mengi. Hii ni sharti, jawabu sharti, wa ashiyaun tukhadhu alayhi min an-nahiyati diniya, kwamba vitu vyake, maneno yake yanaweza kuchukuliwa na yakatumika katika masala mbalimbali ya muongozo katika dini, endapo kutakuwa kuna masala ya kuhitajika kutafsiriwa kupitia lugha ya Kiarabu ambayo yeye ni mtaalamu huyo. Kwa hivyo daktari hapa Sheikh Al-Uthaymeen wala hakukanusha kwamba haifai kabisa, wala sentensi hii ilivyokaa hakukanusha kabisa, lakini kwa sababu ya maarifa yake madogo akahisi kama hapa Sheikh Al-Uthaymeen amekanusha hii sentensi. Huyu kijana, huyu mtoto huyu, shida yake kubwa sana ipo katika uelewa, katika ufahamu. Anakurupuka katika maneno wakati hajaelewa hata mafahimu zake, makusudio yake ni kitu gani. Yeye amefasiri tafsiri ya kuonyesha kwamba la tuukhadh, yani fasiri yake aliyotoa ni kwamba haifai kabisa, haichukulii chochote, kwamba Sheikh Uthaymeen ameonyesha kwamba haifai kuchukua chochote ndani yake, wakati kwa sababu hii ni jawabu ya sharti na kuna fiili ya sharti na kuna harfu ya sharti, maanake hii sentensi inabaki kuwa tuukhadhu, inabaki kuwa tuukhadhu, kwa sababu kanuni inaeleza wazi kwamba hapa kuna sharti, kama kuna sharti na kuna jawabu ya sharti, kwamba hata kama ndani yake ya hichi kitabu kutakuwa na makosa makosa mengi, basi viko vitu, yako mambo pia mengi ambayo huchukuliwa na yakatumika katika masala, ikiwa tu kutahitajika tafsiri, labda pengine kuna jambo ambalo limetatiza ambalo linahitaji tafsiri. Uthaymeen anasema inawezekana yakatumika, yakachukuliwa na yakatumika tukhadhu moja kwa moja, na wala sio kwamba la tu'khadh. Kwa yeye ameshindwa kuelewa akatafsiri la tu'khadh. Haya ni ishara ya kuonyesha kwamba maarifa yake ni madogo sana. Ndio maana tunasema kwamba mambo mengi ambayo anayakurupuka anakurupukia nayo ni masala ambayo kimsingi maarifa yanakuwa bado yako chini. Na mimi niliahidi kuwa tutakuja naye sahani moja hatua baada ya hatua mpaka kieleweke. Kila sehemu ambako alipopita ametoa baadhi ya masala mengi sana, masala ya kufurisha, masala ya nani ya maulidi na shirki, na mpango mwingine ambao amekuwa nao kuona anahitaji kufuatilia masala ya watu wa maulidi, akaona basi yeye tayari ana maarifa makubwa mno. Sisi tunasema kwamba tutakwenda naye hatua kwa hatua ili mbaye tuweze kupata matokeo mazuri. Sasa basi, hii kwanza nimemaliza, nimeifuta hii ili kuweza kuona kwamba ile kauli ya Uthaymin ambayo aliitoa kama ni hoja ya kuja kuonesha kwamba anamfanyia taaliki Sheikh Yusuf Diwani, hakuelewa vizuri na wala haina mashiko yoyote kwake yeye na haikuja kumsaidia chochote katika hii. Lakini basi kumbuka ametumia maneno ya kusema kwanza huyu mtu ni Mkristo, ni mtu ambaye hafai, ni mtu ambaye haifai maneno yake kuchukuliwa kwa chochote, ni mtu Mkristo, rajulun nasraniyu. Katumia na katafsiri hivyo kama alivyosema Sheikh Al-Uthaymeen.
Tukabainisha juu ya uovu na uchafu uliomo katika kitabu hicho Al-Munjid, kwamba si kitabu ambacho Muislamu anaruhusiwa kuchukua chochote kinachohusiana na dini ya Kiislamu katika kitabu hicho kilichoandikwa na kafiri Louis Maluf.
Lakini nataka nikuoneshe huyu mtu alivyokuwa hajielewi, alivyokuwa anakurupuka. Wakati anasema kwamba sisi au Sheikh Yusuf Diwani katoa maelezo, katoa uchambuzi kupitia Munjidi, kitabu ambacho kimetungwa na rajulu nasraniyu, mtu ambaye ni kafiri, ni Mkristo, Nasara. Na tayari Sheikh Uthaymeen anasema haifai kabisa kitu chochote cha kwake kuweza kutumika. Katika maelezo haya unaona kabisa, twende pamoja ili uweze kuona na yeye huyu mtu anayezungumza haya, yeye ameyafanya hayo hayo katika namna moja ama nyingine. Twende nikuoneshe wapi sentensi hii. Hebu msikilize anaposoma. Nataka kwanza aseme neno hili hapa ambalo alilitumia yeye mwenyewe alipotoa ushahidi wa kuonyesha kwamba ametoa vitabu mbalimbali vinavyoonyesha utetezi wake haleluya kwamba sio la ilaha illallah, akatoa ushahidi huu ambao aliweza kuzungumza. Hebu sema, unasemaje?
Neno haleluya katika lugha ya Kiibrania likiletwa katika lugha ya Kiarabu sio maana yake halil, hapana, maana yake ni sabbih. Haya maelezo tumeyatoa katika vitabu mbalimbali na leo nayarudia tena. Ikiletwa katika lugha ya Kiarabu itakuwa maana yake sabbih, sema subhanallah, mtakase Mungu. Au unaweza ukasema majidullah, mtukuzeni Mungu kwa sifa zake, sio kusema la ilaha illa Allah.
Taban anasema ametoa vitabu mbalimbali, na miongoni mwa vitabu mbalimbali alivyotoa ni hicho hapo ambacho Lugogo, na akatuletea hapo, akaonesha hapo. Nilimuomba alete vitabu hivyo kwa maana ya matni kama hivi, lakini hakuweza kuwa nacho. Lakini nasema hivi, tumwache huko, twende katika hiyo tablet yake hapo hapo kwenye gogo yake, na kitabu hicho cha gogo alichokiweka yeye, huku ameonyesha kwamba rajulu nasraniyu, huyu bwana ambaye alitunga Munjidi hafai kabisa, na kwa mujibu wa Sheikh Uthaymeen haifai chochote kuchukuliwa. Halafu leo Sheikh Yusuf Diwani ndio kachukua kaleta ili tabu ambayo halifai kabisa tabu kuwa katika mazingira hayo, akatumia nafasi hiyo na kuzungumza hayo. Sasa basi angalieni na yeye kafanya kile kile katika hichi kitabu alichosema ametoa vitabu mbalimbali ambavyo vinamaanisha kuonyesha kwamba haleluya sio la ilaha illallah. Hapa anasema ni sabihu au majidu. Anazungumza hivyo yeye mwenyewe kazungumza kwamba hapa amemaanisha kaweka hii kitabu chake hichi kinachotafsiri kwamba sabihu haleluya maana yake ni sabih kama alivyosema.
Neno haleluya katika lugha ya Kiibrania likiletwa katika lugha ya Kiarabu sio maana yake halil, hapana, maana yake ni sabbih. Haya maelezo tumeyatoa katika vitabu mbalimbali na leo nayarudia tena. Ikiletwa katika lugha ya Kiarabu itakuwa maana yake sabbih, sema subhanallah, mtakase Mungu. Au unaweza ukasema majidullah, mtukuzeni Mungu kwa sifa zake, sio kusema la ilaha illa Allah.
Angalia sasa, wakati anazungumza anajisahau, ndio ujue kama huyu mtu anakurupuka sana.
Wallahi. Yaani mtihani sana. Anakurupuka sana. Wakati anazungumza kitu anajisahau. Yeye hapa amezungumzia huyu bwana Mnasara, Mkristo, lakini kitabu alichokiweka, angalia hapo juu, ni Maadventist hao. Kitabu kinaonyesha kabisa kwamba ni Maadventist. Kitabu alichokitoa kwa Kiarabu kimeandikwa hapo Atba'u Ilmi An-Nasrani, lakini kwa Kiingereza hao wanaitwa Adventist. Sasa basi, hii inaonyesha nini? Kwamba Atba'u Ilmi An-Nasrani, kitabu alichokitoa, alichodai kwamba ametoa vitabu mbalimbali vyenye kutoa ushahidi wake, kitabu alichokileta ni hicho hapo, kinaonyesha ni Atba'u Ilmi An-Nasrani, kwa maana ni wafuasi wanaofuata elimu ya Kinaswara. Ni kitabu cha wafuasi wanaofuata elimu ya Kinaswara. Yeye huyu akiwa ni miongoni mwa hao wafuasi, kwa sababu ni mfuasi, huku amemkanusha kwamba huyu mtu rajulu nasrani, mtu mwenyewe Mkristo, yeye sasa ndio mfuasi, ni Adventist huyu. Yeye ni Adventist huyu hapo.
Haya maelezo tumeyatoa katika vitabu mbalimbali na leo nayarudia tena. Ikiletwa katika lugha ya Kiarabu itakuwa maana yake sabbih, sema subhanallah, mtakase Mungu. Au unaweza ukasema majidullah, mtukuzeni Mungu kwa sifa zake, sio kusema la ilaha illa Allah.
Ni mfuasi kwa sababu katoa kitabu mwenyewe. Jamani, msikieni mwenyewe huyu hapa.
Haya maelezo tumeyatoa katika vitabu mbalimbali na leo nayarudia tena.
Kasema mwenyewe kwamba katoa vitabu mbalimbali. Kitabu alichokitoa ni cha Adventisti, maana yake tayari yeye miongoni mwao katika hao. Huo sana mtihani. Ndio maana nasema huyu kijana, huyu mtoto anakurupuka sana. Yaani ukimtazama mazingira yake, ukiweza kumtega unamkamata sehemu ndogo sana. Ulichokuwa unakanusha nini kwamba Munjidi kitabu hakifai kabisa, kwa kumuelewa vibaya pia Sheikh Al-Uthaymeen, lakini tukachukua hayo hayo ambayo ulioelewa wewe kwamba hakifai kabisa, ni kibaya, hakifai kwa sababu kimetungwa na Mkristo, tena mtu ambaye ni Mkatoliki. Kitu ambacho kimetungwa na Mkristo tena Mkatoliki, hafai, haifai kabisa. Okay, tunakubali haifai, lakini kitabu ulichokitoa wewe kwenye Google umekiangalia vizuri? Adventist, rafiki yangu umetokea mbali sana wallahi. Ndio maana nasema unapokurupuka ukawa unasikia kiduchu au unarupuka sana, ni matatizo. Ushakuwa Adventist sasa hivi, kwa sababu tayari wewe ni atba'u ilmi an-Nasrani, ni mfuasi kabisa, wewe ni mfuasi wa elimu ya Manaswara. Ndio kitabu chenu hicho hapo mkitoa. Tena tumeshatoa vitabu vingi,
Haya maelezo tumeyatoa katika vitabu mbalimbali na leo nayarudia tena.
unaongea kabisa, yani kinywa kipana, alafu mimi nakushangaa. Mimi nilikuwa nakuangalia huyu Adventist anaongea nini? Tushatoa vitabu mbalimbali, tumetoa vitabu mbalimbali, vitabu ulivyotoa wewe ni hicho cha Atba'u an-Nasrani. Sasa kwanza, wapenzi wasikilizaji na watazamaji, mfahamu ya kwamba huyu jamaa anachokizungumza kwenye kila sentensi zake ambazo yeye anajenga kama ni hoja, wallahi mimi nikizifuatilia sentensi hizo nakuta kwamba kuna uozo mkubwa sana. Hebu angalia hapa, kaita kauli hii na kauli hii hii, amesahau anachokizungumza hapa ndo kile kile kafanya yeye, tena yeye kafanya kikubwa zaidi. Huyu hii hapa ni elimu tu ambaye kazungumza huyu rajulu nasrani, kazungumza yeye hapa, yeye huku kule kaenda kabisa kuwa Adventist kabisa moja kwa moja, maana utaona yeye kaenda mbali zaidi. Sasa nilikuwa nasafisha mazingira hapa katika masala ya haleluya ili tuweze kumalizana nayo. Kwa hivyo nadhani tumeweza kufahamu masala ambayo ilikuwa ina haja kuwekea wazi, kuwekea uchambuzi ambapo watu waweze kufahamu nini ambacho tunamaanisha. Sasa hivi siku mbili tatu, kama nilivyosema, alifanya radi kunako masala haya ya watu wa Maulidi, na akazungumza, akasoma aya nyingi sana, kisha akasoma hadithi na akajenga hoja katika masala ya kuonesha shirki mbaya ambayo inafanywa na watu wa Maulidi, hususan Bwana Jaafari Barzanji. Sasa ningependa tumpe nafasi asome hoja yake, Alafu kisha niingie kuweza kumrekebisha katika hoja yake na kuonesha kwamba anakurupuka, maarifa ni madogo mno, anachokizungumza katika maarifa ni kitu kiko mbali kabisa. Kwa hivyo tumsikize kwanza anasema nini, alafu kisha baada ya hapo tuje tuweze kumwekea sasa uchambuzi, tuchambue hapo, tudadavue, tuweze kuona usahihi uko sehemu gani katika mada ambayo aliweka. Hoja aliyojenga ni vumbi tupu, ni kama hamna kitu, hamna masala ya msingi humo. Tumsikie anasema nini. Hebu tuambie hoja yako nini hasa?
Kwanza kabisa, shirki katika maombi. Maombi ni nini? Maombi ni ibada. Ukisikia dua, dua ni ibada. Hakuna hivi wala vile. Dua ni ibada kwa mujibu wa Qur'an. Ushahidi ni aya iliyomo katika suratu Ghafir aya nambari 60. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqala rabbukum, na amesema Mola wenu mlezi, ud'uni, niombeni mimi. Piga mstari hapa, Mwenyezi Mungu anatuamrisha tumuombe. Dua. Ud'uni, niombeni mimi, astajib lakum, nitakujibuni. Kisha akasema innal ladhina, hakika wale ambao yastakbiruna, wanafanya kiburi, an ibadati. Piga mstari hapa pia vile vile, wanafanya kiburi kuniabudia mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam wakiwa ni wadhalilifu. Wanasema maulama, aya hii yathibitisha kwamba dua ambayo Mwenyezi Mungu katuamrisha tumuombe ni ibada, kwa namna ya alivyoimaliza aya hii, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale watakaofanya kiburi hawaniabudi mimi, yani hawaniombi mimi nikapata kuwajibu, wataingia katika moto wa jahannam wakiwa ni wadhalilifu. Hii ni dalili ya kwanza yenye kuonyesha dua ni ibada.
Soma vizuri niweze kukufahamu. Unasemaje? Maanake uchelewe kubadilika baadaye. Unasemaje?
Sasa tuingie katika kitabu cha Barzanji tuone Barzanji ameleta maombi au hakuleta maombi, na kama ameyaleta maombi, alimfanyia maombi hayo Allah peke yake au alimpelekea mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ukija katika kitabu chake, tunakwenda kutafuta huo ushirikina sasa. Anasema abduka almiskinu yarju, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule mja wako maskini yule ambaye ndo yeye Jaafar Barzanji anajizungumza, yarju, yule mja wako anataraji sana, fadhlaka aljamma alghafiru, anatarajia fadhila zako zilizokuwa nyingi sana, fika, kwako wewe bwana wangu. Ashajiita abdu huko nyuma, basi anasema fika qad ahsantu dhanni, nimeweka dhana yangu nzuri, hutoniangusha, utanisaidia. Ya bashiru ya nadhiru, ewe mwenye kubashiri na ewe mwenye kuonya. Faaghithni wa ajirni, basi leo ninakuomba, sikiza maombi haya. Faaghithni, na kuomba uniokoe kwenye matatizo yangu na shida zangu. Wa ajirni, na kuomba unilinde. Ya mujiru minas sairi, ewe mwenye kuwalinda watu kutokana na moto wa jahannam. Ya ghayathi, ewe muokozi wangu. Ya maladhi, ewe kimbilio langu. Fi mulimmati lumur, katika mambo yote yenye kuumiza, yenye kuleta shida, misiba, matatizo. Hapa ndugu yangu Muislam, tunapata kitu kimoja kwa viwili. Kitu cha kwanza, kule kujiita abdu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha pili, kufanya annidau, kuwa anamuita muita, tena kumuita kwenyewe anakariri kariri, mara kamuita ya bashiru ya nadhiru, mara kamuita ya mujiru minas sairi. Hizi ya zote zinaitwa harfu nidai katika lugha ya Kiarabu, herufi ya kuita. Na kuita mja alabdu anapomuita yule bwana wake huwa anaita kwa maombi, kwa ushahidi tutakaotoa kwenye Qur'an, ili tuelewe kwamba Barzanji alichokifanya hapa ni ushirikina. Kwanza kajiita abdu, alipojiita abdu akapeleka maombi, tena maombi yenyewe kwa swigha ya annidau. Hii annidau idhibitini sana, hii herufi ya ya inaitwa harfu nidai, herufi ya kuita. Hebu twende kwenye Qur'ani tuone, je, annidau ni ibada au sio ibada? Ni dua au sio dua pale yule abdu anapofanya kitendo hicho? Tukija katika Qur'ani, katika suratu Sad kwenye aya nambari 41, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhkur abdana Ayyuba, ewe Nabii Muhammad, mkumbuke yule mja wetu sisi Nabii Ayub. Nabii Ayub ni mja wa Allah, alifanya nini? Idhnada rabbahu, kumbuka pale alipomuita Mola wake.
Kuita maana yake ni kuomba, kwa sababu huyu ni abdi. Anapomuita yule bwana, basi anaita kwa unyenyekevu wa kiibada.
Unajua, kwanza niseme kwamba kitu ambacho kimenichekesha sana, yaani imefikia hatua ya shekhe wewe unavyojinasibu kwamba ni shekhe, ni mwana wa chuoni mkubwa, umeshindwa hata kuelewa utofauti baina ya dua na an-nida. Alafu eti unatoa ufafanuzi wa kusema kwamba unaona hii ya ni harfu ya nida. Tena fuatilieni hapa, ya ni harfu ya nida, nida.
Hii annidau idhibitini sana, hii herufi ya ya inaitwa harfu nidai, herufi ya kuita. Hebu twende kwenye Qur'ani tuone,
Ili neno nida ili ndio liangaliwe, halafu na huku unaona nida, nidai harfu ya nida, harfu ya nida, halafu huku Ayub, unakwenda kwenye aya unaonesha watu kama unaona hapa kwa Ayub hapa, wa Ayub idhnada, nida ile ambayo ilikuwepo kule kwenye ya ambayo ilionekana kwamba imetumika na yule bwana Jafar Barazanji kasema ya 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 ambayo ni nida, ndio hiyo hiyo tumeona huku kwenye nida ya Ayub.
Je, annidau ni ibada au sio ibada? Ni dua au sio dua? Pale yule abdu anapofanya kitendo hicho. Tukija katika Qur'ani, katika suratu Sad kwenye aya nambari 41, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhkur abdana Ayuba, ewe Nabii Muhammad, mkumbuke yule mja wetu sisi Nabii Ayub. Nabii Ayub ni mja wa Allah, alifanya nini? Idhnada rabbahu, kumbuka pale alipomuita Mola wake. Kuita maana yake ni kuomba, kwa sababu huyu ni abdi. Anapomuita yule bwana, basi anaita kwa unyenyekevu wa kiibada. Akamwambia anni masani ya shaitanu binusbin wa adhab, ya Rabbi, hakika mimi amenifika sheitani kwa jambo lenye kuntia tabu na jambo lenye kuniadhibu sana.
Idhnada, idhnada, manake tayari hii ni shirki ambayo inafanyika. Subhanallah, unaangalia sasa kitu ambacho ni sawa sawa na mtu aseme harfu ya jari alafu aseme hii jari maana yake ni kukokota. Kwa hivyo akute sehemu unaona huku ni jari na hapa ni jari, maana yake ni kukokota mbili. Maana yake kuna jari, harfu ya jari maana yake ni harufu ya kukokota, na hii tena jari ni kukokota. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu anakuwa hajielewi katika hali ya masala ya kielimu. Ni kwamba twende sasa tukufahamishe hatua baada ya hatua. Twende sasa tukuoneshe kwamba ufahamu katika masala ya kiilmu, hasa kwenye fasiri ya Qur'ani, haifai kukurupuka ukatafsiri, kwa sababu tafsiri ambayo unaitumia ni tafsiri birrai. Twende tukaangalia wanawazuoni wanasema nini, na ujue kama kuna utofauti baina ya nida kwa maana ya nidau na adduau, ni vitu viwili tofauti. Subhanallah, manake umeshindwa hata kuelewa kama kuna anidau na kuna adduau. Lakini inawezekana pengine ukashangaa hapo ukasema haiwezekani. Na kusomea aya katika Bakara 172 hii hapa, nimekaa na Qur'an, nimechukua Qur'an maalumu ili uweze kufahamu. Hii ni Qur'an mashafi, aya nambari 171 Suratul Baqara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaan. Hii ni aya, narejea. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake Suratul Baqara aya nambari 171, Allah Azza wa Jalla anasema wa mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa. Ukisikia du'aan wa nidaan, maana yake ni vitu viwili tofauti. Ni sana kusema Khamisin wa Rashid, maana yake ni watu wawili, Khamisi ni Khamisi, Rashid ni Rashid. Sasa inachangaza sana na inastajabisha kuona kwamba ina maana kwa mustawa uliokuwa nao umeshindwa hata kufahamu kwamba dua ni kitu kingine na nidaa ni kitu kingine. Allah anakufafanulia, anakuambia dua kitu kingine, nida kitu kingine. Ingia kwenye aya hiyo uweze kufahamu makasidi ya Allah ametenganisha hizi. Lakini pia baadaye katika episode ijayo, episode namba 3 ijayo, nitakuonesha pia hata maneno ya bwana mkubwa Sheikh Ibn Taymiyyah, naye pia ameeleza Masala haya na dua hii, dua ambayo unaizungumza wewe, dua yenyewe tu peke yake pia na yenyewe imegawanyika katika maeneo. Kuna duaul masala na kuna duau al-ibada. Kwa hiyo kuna duaul ibada na iko duaul masala. Lazima pia ufahamu. Ibn Taymiyyah ameeleza wazi haya, baadaye nitakuja kuelekeza katika hatua zijazo, ili kwanza ufahamu kuna duau na kuna nidau. Pili, hiyo hiyo dua yenyewe kuna duaul ibada na kuna duaul masala, vitu viwili tofauti kabisa. Ibn Taymiyyah ameviweka wazi. Lakini wewe itakuwa ni miongoni mwa mambo yanayoendelea kushangaza kwamba ndio unaweza usielewe ukiletewa maneno hapo ukaambiwa kuna taalumu wa taalimu, unaweza usifahamu kwamba taalumu na taalimu ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaletewa maneno, kwa sababu mfumo wako wewe kwa kuchanganya maneno ni mdogo sana, maarifa yako yako chini sana. Unaweza ukaletewa maneno baina at-taallumu wa taalimu na ukashindwa kufahamu kwamba hii ni nini, lakini ufafanuzi upo kabisa, ni vitu viwili tofauti ingawa vinafanana katika mazingira kama hayo. Lakini pia inabidi ufahamu, ndio maana tukasema kuna kitu ambacho mtu anaweza akaona kinatamkwa kinafanana katika utendaji wake, lakini kinatofautiana katika baadhi ya masala na makasidi yake. Mfano leo kuna jasadu na badanu, inawezekana ukashindwa kuelewa ukaona yote ni mwili ni mwili. Jasadu ni kitu gani? Badanu ni kitu gani? Kuna baitu na dari, lakini hivi pia Waarabu wanajua kwamba ukisema baitu na dari zote ni nyumba, lakini dari ni nyumba gani? Baitu ni nyumba gani? Kwa ni masala ya kielimu ambayo inahitaji sana mtu awe amejikita katika lugha ili aweze kufahamu mambo vyema. Aya ni nambari 171. Allah subhanahu wa ta'ala ameonyesha kwamba duau ni kitu kingine na nidau ni kitu kingine, na hakika ni kwamba ushahidi wa aya ndio ushahidi mkubwa zaidi, tafsiri ya aya ndio tafsiri kubwa zaidi, ndio tafsiri namba moja, kwa sababu katika tafsiri ya kwanza endapo itaonekana kuna aya inayotafsiri aya nyingine, basi tafsiri hii ya aya ndio namba moja na ndio ambayo sheria inasema ichukuliwe hiyo ya aya kwa aya, ni tafsiri namba moja. Thumma tafsiri ya aya kwa hadithi ya Mtume Muhammad, kisha tafsiri birai. Sasa hebu angalia tafsiri ambayo ulioitafsiri wewe, twende ni kuoneshe kanuni ya tafsiri ambayo uliotumia, alafu wasikilize wataalamu wenyewe wa tafsiri yao, wataalamu wenyewe wa fani wanasema nini. Kitabu niko nacho hapa ni Ulumu Alquran, kitabu hichi hapa. Humu ndani kuna kanuni ambayo ningependa nikusomee, ni ukurasa nambari 137. Ukurasa nambari 137 humu ndani na kusomea ili uweze kujua tafsiri unazozitoa ni tafsiri mbovu ambazo hazizingatii misingi ya sheria katika kutafsiri Qur'ani. Kwa hali hiyo basi utaweza kila siku kuwa unawapa watu ukafiri, unawapa watu ushirikina, kwa sababu maarifa katika utafsiri ni madogo mno. Tunakuja tafsiri za rai zipo katika grupu mbili, ufahamu. Ya kwanza ipo tafsiru birai mahmud na kuna tafsiri birai madhmum. Nataka nikusomee kanuni alafu uweze kufahamu kwamba nini ambacho tunakusudia katika kutafsiri kwako. Kanuni hii inasema, anasema fanau lmahmud. Sikiza vizuri sana, takupigia picha hapa. Ndio maana huwa tunasema mara nyingi sana kuwa na kitabu ni jambo ambalo linalotakiwa, na sio kufika sehemu mtu ukawa na gogo tu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kila siku vitabu unavyokuwa ukitoa wewe ni kugogo na kuleta vitabu, lakini tunakwambia kanuni kuonesha kwamba vitabu vimetulia ndani, watu wamesoma katika mazingira kama haya, na hata endapo tutatumia kuzungumza bila kuwa na kitabu, maana yake tunajua sehemu gani kuna kitu gani. Sasa anasema fanau almahmud fi tafsiri birrai, ama aina ya mahmud katika tafsiri hii birrai, nasema huwa ma kana muwafiqan liqasdi almashru'i alhakim. Jambo la kwanza anasema ni ile tafsiri ambayo itakuwa ni muwafiqa, ambayo imekubaliana, imewafikiana liqasdi almashru'i alhakim, na makusudio yake Allah subhanahu wa ta'ala, sheria yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sentesi inasema tafsiri birai almahmud, jambo la kwanza huwa makana, ni ile tafsiri ambayo muwafiqan, itakuwa inawafikiana, imewafikiana, imekubaliana liqasdi almashru'i alhakim, na makusudio ya sheria au ya Allah subhanahu wa ta'ala, sheria aliyoweka Mwenyezi Mungu, basi iwe imewafikiana, imekubaliana vizuri kabisa. Baidan an kulli dalalat, lakini tafsiri hii iwe iko mbali na kila aina ya upotevu, upotoshaji na upotevu, iwe iko mbali kabisa na kila dalala. Lakini pia wajahala, na ujinga. Anayetafsiri tafsiri birai ili iwe mahmud, lazima kwanza awe na maarifa ya kutosha, maarifa ya ufahamu wa ilmu, maarifa ya lugha ya Kiarabu lazima awe nayo ya kutosha. Tuwasikie wataalamu wanaozungumzia masala ya hukumu ya taratibu za mtu ambaye anaweza akatafsiri. Inasikitisha sana kuona leo unatafsiri tafsiri mbovu, umeshindwa hata kujua kwamba an-nidau ni kitu kingine na dua ni kitu kingine. Na insha Allah episode ijayo tutakuwekea aya zote za nida, utaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipotumia nida alikuwa na maana gani, na utaona pia sehemu za ambako Allah subhanahu wa ta'ala ametumia dua. Neno dua kuna aya zake ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alipohitaji kutaja dua alitumia duau, na sehemu nyingine alitumia nidau. Kwa hiyo tutakuwekea utaratibu huu ili uweze kufahamu, na haya ameyagawa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Tafsiri ya rai mahmud ambayo inatakiwa mtu awe nayo na ndio afanye tafsiri iwe nzuri ni kama ifuatavyo. Tunaendelea kutoa maelekezo haya. Wanasema mutamashian maa qawaidi lughati alarabi, tafsiri yoyote ambaye atakaitoa mtu lazima iwe inaenda sambamba na kanuni za lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo ukiona mtu kafasiri tafsiri ambayo haiendi sambamba na lugha ya Kiarabu, tena bado ndio kwanza unamsikia mtu anakanusha, anazungumza kabisa, mimi mambo hayo balagha, hamna balagha, ama nini, shirki tu, shirki tu. Vipi? Ukisikia kwamba mtu anatafsiri na ilhali hana maarifa, haendi sambamba tafsiri yake na kanuni, maana yake hiyo tafsiri hiyo haikubaliki, na mbele utakuta wenyewe wataalamu wanaizungumza, waliipa jina tafsiri hiyo inaitwaje. Twende tukasikilize vizuri. Kwa hiyo tunasema jambo la kwanza, tafsiri ili iwe nzuri lazima mtu awe ni baidan an kulli dalala, au yuko mbali kabisa kutokana na kila aina ya upotevu na upotoshaji, wa jahala, na ujinga, mtu asiwe mjinga. Mutamashia ma qawaid lugha al-arabi, tafsiri yako iwe inaenda sambamba na kanuni za lugha ya Kiarabu. Mutafahima li asalibiha, tena iwe ni yenye kufahamika uslubi zake, misingi yake, uslub, misingi, uslubu ziwe ni zenye kufahamika. Na waliposema mutafahima li asalibiha fi ardhi al-ayati al-Qur'ani, maana yake walimaanisha kwamba tafsiri atakayetafsiri mtu, tafsiri ambayo ni mahmud birai hiyo mahmud, basi lazima iwe ni tafsiri ambayo itaendana sawa sawa kabisa na kuchunga misingi halisi ya kitu au ya aya, kutokana na kilikuwa kimekaa hapa kimetafsirika vipi, na endapo kitahama hapa kitakuwa namna gani. Kwa zile uslubu, ile misingi kabisa halisi ya kila kitu kuwa na haki yake katika baadhi ya mazingira. Basi ndio maana ambao wanazungumzia uslubu hizi, lazima tafsiri iende sambamba na uslubu katika hali moja ama nyingine kama hivyo. Akasema akhalia min alhawa, na tafsiri yake mtu huyu lazima iwe imepukana kabisa na mambo ya matamanio nafsi yake, tena wasama, na mambo ya kusikia sikia tu, kwamba kuna mtu anakuwa kazi yake anatafsiri kwa sababu kamsikia fulani kasema. Fulani akisema, tunahitaji tuone hiyo kauli ya huyo fulani ambayo alosema inaenda sambamba na uslube, iko sambamba muwafika na kawaid. Lazima tuangalie hilo jambo. Imefika sehemu mtu anaweza akaokota neno tu kule YouTube, neno katika Google akalileta, kwa sababu limesemwa na mtu, basi tayari lina nguvu kuliko aya, kuliko mafuhumu ya Qur'ani, kuliko mafuhumu ya hadithi. Haiwezekani. Ndio maana hapa wataalamu wakaja wakasema lazima jambo la kwanza isiwe tafsiri yako inaenda kwenye sam'at, kazi yako ni kusikia sikia, nilisikia hivi, nilisikia hivi. Ulichosikia kinakwenda sambamba na kanuni. Kama Ambacho umekisikia kiko sawasawa, kanuni, uslub ziko vizuri, tunasema hicho kinafaa, tune nacho, na kama kinapishana hakifai, na usituletee habari hizo katika masala ya dini. Anasema doktor, faman fassara ala hadhihi shurut, ambaye ataweza kutafsiri Qur'ani katika sharti hizi, kana tafsiruhu jaizan, tafsiri yake itakuwa ni jaiz, saighan, tena nzuri, mufidan, na yenye kufidisha kabisa, kuwapa watu faida, kwa sababu atakuwa amepita katika misingi inayofaa kupita. Tena maadama kasduhu, kwa muda wote ambao itakuwa makusudio yake na malengo yake, wa wijhatuhu, na mwelekeo wa tafsiri ambayo anatoa, khidmat kalamillah, ikawa ni kutumikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa bayani maanihi, na kuwa na bayani, kwa maana kuweza kubainisha kikamilifu kabisa kunako maana zake, bikulli sidqin wa amana, kwa ukweli kabisa na uaminifu wa hali ya juu. Ili mtu atafsiri tafsiri birai mahmud, tafsiri inayofaa, ni lazima nguzo zake tano au masharti matano yawe yamekamilika. Masharti matano yawe yametimia. La kwanza tumeona hapa ni tunasema ni bu'd, kwa maana hiyo ni baida an kulli dalala, hii ni ya kwanza. Lakini pia wajahala, mtu asiwe mjinga mjinga. Mutamashia maa qawaid lugha al-arabi, mtu awe na uwezo wa kwenda tafsiri yake iende sambamba na kanuni za lugha ya Kiarabu. Mutafahima li asalibiha, tena ziwe zinafahamika vizuri uslubu zake katika mazingira hayo. Fi ardh al-ayati al-qur'aniyya khaliya min al-hawa was-sum'at, na ziwe zimeepukana na matamanio ya nafsi pamoja na kusikia sikia pasipokuwa na uhakika katika yale ambayo umeyasikiliza. Kwa hii tunaona kwamba ni sehemu ya tafsiri birai mahmud, ambaye mtu atakayeweza kupata nguzo hizi, huyo ndio amefanikiwa kutafsiri tafsiri iliyokuwa bora zaidi. Twende tukamalize tafsiri birai madhmum. Kuna sehemu muhimu sana tuiangalie hapa. Mtaalamu huyu anaendelea kuzungumza, anaendelea kutoa mwongozo wa watu ambao wanaokurupuka kutafsiri Qur'ani wazingatie haya mambo kisheria. Akasema wa amma tafsiru almadhmum, tafsiru bira'yi madhmum, ama tafsiri mtu ambaye anaweza akatafsiri kwa rai zake yeye, ambaye hiyo inaitwa madhmum. Baada ya kuiona mahmud, tunaisoma sasa hivi madhmum ni ipi? Akasema fahuwa an yufassira alqur'ana, ni mtu kutafsiri Qur'an biduni ilmi indahu, bila ya kuwa na ilmu. Yani mtu akakurupuka tu akaanza kutafsiri Qur'an. Ndio haya ambayo tunayaona leo, mtu anachukua eti ya ni harfu ya nida, waona ya harfu nida, halafu neno hili hili harfu ya nida hii nida tunaiona kule katika wa Ayuba idhnada. Tafsiri gani hii? Ni vitu vya ajabu. Yaani tafsiri ambayo inachekesha kwamba ni tafsiri gani? Sasa ndio anasema huyu kutafsiri tafsiri ambayo birai ambayo ina daraja ya madhmum ni pamoja na kusema fahuwa an yufassira, ni mtu kufasiri tafsiri Qur'an biduni ilmi inda, bila kuwa na ilmu ya kutosha, au yufassiru, au akatafsiri Qur'ani hasb hawahu, kwa kufata matamanio yake. Mtu akatafsiri Qur'ani kufata matamanio yake ye mwenyewe, kama ambavyo tunaona watu wanajitahidi kutengeneza tafsiri, akabumbabumba tafsiri. Yani huyu mtoto anabumbabumba tafsiri ili mradi tu kwamba iendane sambamba na yale ambayo yeye anayataka yatimie. Hiyo tafsiri tunasema ni tafsiri ya kufata hawa ya nafsi yake, wa muktadhi madhhaba au madhhab au kufata madhhabi yake. Yani kuna mtu anatafsiri Qur'ani anabumbabumba ili kuipa nguvu madhahibi yake na misimamo ya madhehebu yake, kama ambavyo tunamuona huyu kijana, huyu mtoto anatafsiri tafsiri ambayo anafoji, anabumba, anatengeneza ili mradi tu agange gange tafsiri ionekane kwamba jambo lake litakuwa lipo katika hali iliyokuwa bora. Tafsiri gani ikawa ya harfu nida, kila kwenye nida maana yake ni ibada, kila nida maana yake ni dua. Sasa kama ikiwa kila nida ni dua, maana yake sasa qul ya ayuha alkafirun, ayuha pia hii ni nida, ayuha alkafirun, tena ziko mbili hapo, kul ya Ayuha, manake lidua kubwa sana hili kwa namna ambavyo huyu mtu alivyo na uelewa wake. Qul ya ayuha ni lidua kubwa kwa sababu tayari kuna ayu ziko mbili, ya ya kwanza kuna ayu, zote hizi ni sasa. Maana yake unashindwa kuelewa hivi huyu mtu anafikiri nini eh? Ukatafsiri hivyo kwamba kila kwenye unaona hii ya nida, nida maana yake ni dua, ni ibada. Basi ni vitu vya ajabu sana. Sasa nitakuja hapo episode namba 3, nitaanza hapo kuchambua ili ifike sehemu uelewe nida ni kitu gani, na ndio upate kufahamu adduau wa annidau khilafun, ni vitu ambavyo mukhtalifan, viko tofauti kabisa baina ya mashariki na magharibi. Tutakuonesha namna gani ilivyo, na pia wa muktaba madhhabihi, na kufata madhhabi yake, yani mtu akatafsiri tafsiri akawa anafata madhahibi yake inataka nini. Kwa hiyo akatafsiri tafsiri ya kubumbabumba ili mradi tafsiri hiyo iweze kuwa na maslahi ya kuboresha madhehebu yake. Wataalamu wanazungumza, wataalamu wa tafsiri hapa. Akasema pia maa jahlihi bimaarifat al-lugha al-arabi, pamoja na kuwa na ujinga katika maarifa ya lugha ya Kiarabu. Yani unajua watu wamekuwa wakidai sana dalili, pengine mtu unasikia anatoa dalili, toa dalili, anatoa aya, naomba dalili ya aya. Maarifa ndugu zangu kitaalamu ni kwamba dalili sio tu aya. Dalili ni maarifa yaliyoko ndani ya aya, maalumati yaliyoko ndani ya aya, ni zile ule uchambuzi wa kina wa aya husika, ile ndiyo dalili. Kwa sababu unaweza ukasoma dalili, ukasoma aya, ukampa mtu aya, ile aya kumbe umeelewa ndivyo sivyo, muradi wake sivyo. Kwa hiyo haitoshi kuwa ni sehemu ya dalili. Maana yake dalili, wataalamu wanasema ni maarifa ya siri ya taaluma ya ilmu iliyoko ndani katika ile aya, maalumati yake, hiyo ndiyo dalili na sio matni ya aya tu watu wakurupuka basi katika sura kama hiyo. Tunasema au tashri'ati ilahia, au tafsiri ikawa haifati kunako sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa tafsiri ambayo mtu anabumba ili mradi tu, lakini tafsiri haifati utaratibu wa sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala. Au yahmilu kalam Allah ta'ala ala maana la yaliqu bihi, au mtu akawa anachukua maneno ya Allah anayatafsiri katika maana isiyofungamana kabisa, isiyohusiana kabisa, kama ambavyo tumeona eti mtu anatafsiri tafsiri kama hii. Hebu msikieni hapa, hebu tafsiri tena, wasemaje?
Vitu viwili. Huku Nabii Ayub anaitwa Abdu, wadhkur abdana Ayuba, mkumbuke mja wetu Ayub. Na huku Barzanji anasema abduka, mimi ni mja wako, akiwa anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushaona hapa washafanana wote hawa ni waja. Ehe.
Hivi tafsiri gani rafiki yangu? Unajua inashangaza. Mimi na tafakari kitu, najifunza kwamba kama tumefikia hatua ya kwamba mwanachuoni mwenyewe mkubwa ndio huyu ambaye anatafsiri hivi harufu ya nida alafu idhnada.
Ayub alifanya nini? Idhnada rabbahu, alipomuita Mola wake, yani alipomuomba Mola wake tabaraka wa taala. Na huyu naye anamuomba kwa ile ile annidau, ile idhnada aliyofanya huyu, na huyu anatumia ile ile harfu nidai, ya mujiru minas sairi, ewe mwenye kuokoa watu, ewe hiya ndiyo hiyo annidau nada.
Subhanallah. Haya basi, tafsiri hukumu yake ni nini? Kwa maana yake tafsiri ambayo anaitafsiri huyu bwana mdogo huyu mtoto, tafsiri yake hii, wataalamu wenyewe wenye mambo yao wanasema hukumu yake fahadha nau'u min at-tafsiri, bas aina hii ya tafsiri ambayo anatafsiri huyu mtu anasema yusama tafsiru almadhmum, hii ni tafsiri madhmum, na hii anasema au unaweza kuita albatil, tafsir madhmum, tena hukumu yake ni batil, hukumu yake ni batil. Wala shaka anna sahibahu yathamu bihadha alamal, na hakuna shida kabisa kwamba sahib, mtu ambaye anaendesha tafsiri kama hii Yathamu, anapata madhambi kwa kufanya kazi hii ya kutafsiri katika hali ya kubumba bumba mambo tu ya unida na idhnada. Maana yake ni tafsiri ambayo moja kwa moja mtu anapata dhambi. Kwa hivyo iokoe nafsi yako ndugu yangu, na kusia pia ewe kijana, ewe mtoto wa Bachu, hebu jaribu kubadilika. Hii ni dini, usipate sifa za watu, watu wakusifusifu basi pia ukaona yes, mimi tayari mwanachuoni kweli kweli. Hii ni hatari. Iokoe nafsi yako. Tafsiri hii kwa mujibu ilivyo, unaotafsiri tafsiri ya kubumbabumba ili mradi ni tafsiri madhmum na hukumu yake ni batil, na wanasema kabisa mwenye kutafsiri tafsiri hii anapata madhambi. Hicho ni kitu ambacho inabidi ukifahamu. Ndugu zangu, katika hatua hii mimi nataka sasa nikwambie kwamba ninataka twende sasa rasmi mada ya Alleluia, kwa kuwa yeye kule ameiacha, amehama nayo, yupo katika masala ya kuangalia shirki ndani ya maulidi. Sasa tunakwenda man to man, tunaangalia aya moja baada ya nyingine. Episode namba 3 tunaanza nayo. Naanza mazima, sianzi tena huko nyuma, ninaanzia hapa ili kuweza kuona, kumfundisha ajue neno abdu lina maana gani, makasidi yake yako vipi. Tutafungua kanuni mbalimbali, atakuja kuziona kanuni ambazo zitatuwekea mambo sawa sawa kabisa hapa mbele yetu. Lakini pia nikwambie tu kwamba mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, nimefanya kitu kimoja nataka leo nikueleze na wewe uwe ni shahidi katika hili. Ni kwamba nimempa mwaliko, nampa mwaliko wazi mtoto wa Bachu, ninampa mwaliko wa wazi wazi kwamba sasa imefikia ule wakati kuwa tukizungumza zungumza tu kwenye mitandao kama kupeana ngonjera ni kitu ambacho tunasema hatuna tena wakati huo. Maana yangu ni kwamba nakuomba mtoto wa Bacho ujumbe ukufikie kwamba nahitaji ujipange, nataka tufanye munakasha wa wazi. Ninaomba ombi la munakasha wa wazi, munakasha ambao sasa tutakwenda kuchambua mambo kwa kina ili tuepushe kuwazungusha waumini. Waumini wanapata shida na lakini sasa ifike wakati nataka munakasha wa wazi. Na huu munakasha, ili kuzingatia hilo, tayari nimekuja kuandaa barua rasmi ambayo tayari hii ni copy, barua yenyewe original tayari ameshakuwa nayo mtu. Barua hii itakwenda moja kwa moja katika msikiti wa huyu mtoto wa Bacho. Moja kwa moja barua hii ni ya mwaliko itafika kwa mtoto wa Bacho, ikiwa ni ishara ya kwamba tunahitaji munakasha wa wazi. Na katika huu munakasha nataka hapa kidogo mnielewe vizuri. Kwenye huu munakasha itakuwa ni sababu ya kumaliza kiu ya watu wengi sana na kumaliza utata ambao umekuwa mwingi sana. Mimi nasema naomba majibu yako dhidi ya mwaliko wangu, na insha Allah naomba kama uko tayari nifahamishe aidha kwa clip au jibu kwa barua, kama ambavyo barua nitakuletea, ili moja kwa moja tupange siku maalum. Na mimi nasema nakupa nafasi ya kuweza kujiandaa kwenye huo munakasha. Wewe utachagua mada yoyote, mada yoyote ambayo utahitaji wewe isimamishwe. Mada, narejea, nitakupa nafasi ya kuandaa mada yoyote ambayo wewe utaona hii uko nayo tayari, una uzoefu nayo, uweze kuisimamisha. Lakini pia nitakupa nafasi ya kujiandaa kadiri ya muda utakaoweza wewe. Hata ukisema nitajiandaa kwa muda wa mwezi mzima, mimi niko tayari kusubiri ujiandae ili uwe tayari. Ukihisi umewiva, basi twende katika munakasha wa wazi. Hakuna tena masala ya ngonjera. Watu wenye elimu, wewe si una elimu, ni muda ufike sasa tukae mezani, kila mmoja afikishe jambo ili tupate kuona nani ni nani katika usahihi wa kiilmu kama ambavyo inavyotakiwa. Jambo lingine katika huu munakasha ambao mimi ninautaka, zingatia haya ninayokueleza. Natoa nafasi ya kwamba siku ya munakasha kwanza uchague mahala popote ambapo utaona hapa panafaa, iwe ni bara Dar es Salaam, iwe ni Zanzibar, Popote utapoamua wewe, nakupa khiari, mimi niko tayari. Lakini katika hali ya kufanya huo munakasha ufanyike sehemu huru, na sehemu huru namaanisha kusiwe msikitini kwangu mimi wala msikitini kwako wewe. Maana yangu ni kwamba iwe ni sehemu yenye kuwa na uhuru, ukodiwe ukumbi, na gharama ya ukumbi tuko tayari sisi kuitoa gharama ya kukodi huo ukumbi, maadamu ukiwa utaafiki, tuko tayari kutoa gharama ya ukumbi sisi. Hii taarifa ikufike. Lakini pia siku ya munakasha wenyewe, siku ya nikash, nitakuruhusu uje na vitabu utakavyoweza kuja navyo, iwe ni pick-up zima ya vitabu, beba njoo navyo, au ongeza na tablet juu, laptop kwa ajili ya msaada wa kugogo, njoo navyo, nitakupa nafasi hiyo pia. Kama haitoshi, wakati wa siku yenyewe ya munakasha nitakupa nafasi tena ya kuweza kujenga hoja. Ujenge hoja kwa muda hata dakika 30, hoja yako jenga utakavyoweza. Hoja yako msingi wake mkubwa iwe ni Qur'ani na Sunna. Tukae katika msingi mkuu Qur'ani na Sunna kabla ya kwenda kwenye vitu vingine. Ujenge hoja hata ikiwa dakika 30, nitakupa nafasi hiyo. Lakini ikifikia wakati wa mimi kujibu hiyo hoja, baada ya utambulisho wangu, nasema wazi, mimi kwako wewe, baada ya hoja ambayo utakuwa umeijenga dakika 30, mimi za kwangu zitakuwa ni dakika 5 peke yake. Narudia hapa nieleweke. Nitakupa nafasi ya kujenga hoja dakika 30 ikibidi, lakini wallahi wa billahi ninamaanisha na unajua ninajua, ninamaanisha kwamba katika hatua hii nitakupa nafasi ujenge hoja uwezavyo. Mimi ni kama tameki katika kuiendea nafasi yangu, baada ya taarifu nikianza kudadavua hoja zako, nataka watu nitawaambia kabisa watu na mzingatie hii sauti naitoa ni kwenye mtandao na inahifadhika hii. Nitawaambia mnisaidie dakika 5. Dakika 5. Ikiwa dakika 5 hizi zitapita mimi bado sijamaliza mchezo, basi mimi nitakuwa nimeinua mikono juu. Dakika ngapi? 5. Dakika 5 kama zitapita sijamaliza kazi yangu, ili watu wafahamu ule wanaochuoni mkubwa ambao tayari unahisi uko nao, wallahi wa billahi, siku hiyo ndio itakuwa siku ya mwisho. Tokea hapo huenda watu watakuwa salama na amani kabisa. Tunafahamu. Vinginevyo leo tunashuhudia kwamba radi ambazo zimekuwa ukizifanya kwa watu mbalimbali, mashehe ambao pia unawapa sifa pengine isiyostahiki kwao kutokana na ufinyu tu wa maarifa yako. Hawa mashehe ni wazazi, wana watoto zao, wana wanafunzi wao. Bila shaka wanafunzi wao au watoto zao wanaweza wakakerwa na kumdhalilisha mtu bila sababu ya msingi katika hali kama hiyo. Ndio maana tukasema kwamba tuko tayari, mimi hapa niko tayari kuweza kufanya nikashi ya moja kwa moja wazi na wewe, ili sasa ifike sehemu niwe ni sauti ya wengi ambao mashehe kimsingi umekuwa ukiwatumia tuhuma mbalimbali na kuwapa ushirikina, kuwapa ukafiri ambao kimsingi wengine hawana cha kufanya. Ni muda ni huu sasa, tukutane katika nikashi, na niko tayari. Nasema hivi kwa maana uliwahi kuomba wewe munakasha wa wazi na Sheikh Al-Khatimi. Kama kweli ulikuwa ni mkweli, naomba ile nikashi yako, achana na habari Al-Khatimi. Al-Khatimi tumempumzisha. Mimi hapa nahitaji kufanya nikashi na wewe, na endapo utatoa majawabu, nitaomba tutatangaza ili jambo maalum na tutafanya conference, tutaita press maalum itakuja kwa lengo la kuweza kutoa taarifa kwa umma. Tutafanya press maalum ili taarifa kwa umma, vyombo vya habari vyote tutavipa taarifa, na siku hiyo tutaomba vyombo vya habari vyote pia viwepo ili wakashuhudie kazi namna ambavyo inakwenda kumalizwa. Dakika zangu ni 5, narudia, nasema munielewe.
Endapo tutafanya munakasha, jenga hoja yako utakavyojenga, aya, hadithi, maliza kabisa. Nikikamata maiki nihesabie dakika 5, lakini pia nakupa taarifa, siku ya munakasha mimi nimetoa ruksa ya kuja na kitabu. Beba vitabu vyote utakavyoweza, pick up zima ukiweza njoo navyo, ambavyo ukiamini vitakusaidia. Lakini wallahi thumma billahi, nasema na maanisha, siku hiyo mimi sitokuja na kitabu hata kimoja, sitobeba kitabu hata kimoja, na sitokamata karatasi, labda nitakuwa nimeandikia kwenye karatasi, sitofanya hivyo. Lakini pia hata simu sitoikamata simu nitaweka pembeni, nitakuwa mimi na kichwa changu, mimi kama nilivyo, na mada utakayoleta yoyote ile, maana yake kitabu utakachokitumia wewe ndo hicho hicho mimi nitakitumia. Maana yake aya au hadithi utakayoitoa wewe ndio hiyo hiyo ambayo mimi nitamalizia kazi yenyewe. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba kuwa na amani. Na wafuasi sasa, ruksa, mwambieni shehe wenu, mwambieni kwamba namuhitaji, mwambieni namuhitaji. Inamaanisha hii ni barua itamfikia, barua ya wazi kabisa hii itamfikia, mwaliko huu unamfikia. Lengo tunahitaji tufanye munakasha, tuweze kuyamaliza ya mambo, watu wapate raha, watu wajue kwamba kila mtu akae sehemu yake, bega likae sehemu yake, masikio sehemu yake, kichwa sehemu yake, ili tuepushe hii hali ya kuonyesha mtu ambaye anajihisi ni mwanachuoni wa East Africa, mwanachuoni ambaye anatawala Kenya, anatawala Tanzania, mwanachuoni wenyewe ni wa kugogu katika mtandao, agogo angalie. Maanake kwa mwendo wa kugogo tutasumbuana sana. Maana tunataka twende tukaone nikashi. Sharti ya nikashi yetu iwe nikashi ya ilmu, iwe nikashi ya kiilmu, iwe nikashi ya kiilmu. Na mashallah nimekusikia mara nyingi unasema kwamba nafanya radi ya kiilmu. Basi ndugu zangu, nimefika katika hatua ya kuweza kulihitimisha hili jambo nikisubiri majibu yake. Barua inamfika, ajibu aidha kwenye clip au kwa message, tutangaze hili jambo rasmi, ni wapi atakuwa ameamua. Na katika kulimalizia hili jambo nikwambie tu hivi, sisi tuko tayari kupokea taarifa yake kwa mazingira yoyote, kwa muda wowote, endapo atakuwa yuko tayari. Unajua, mimi nishasema siku zote kwamba huyu mtoto mimi mashekhe waniachie mimi nina mudu vizuri sana na yeye anajua. Ndio maana nilipomning'iniza katika ile nikashi haleluya, ilivyomning'iniza alikuja akajitoa uhalisia wake. Watu hawajui tu, na kupeni siri leo. Huyu mtoto huyu wa Bachu, yeye mwenyewe akiwa katika hali ya uhalisia wake, yeye mwenyewe navyomjua mimi na yeye anajua kama namjua, yeye mwenyewe ni huyu hapa, huyu namuona
Anapokuja mtu akakwambia wewe mjinga hujasoma, usichukulie tutusi dhahiri likakuumiza katika moyo wako, geuza upande wa pili. Maana yake kakupa amri, ndugu yangu, nenda kasome, jitahidi usome. Kwa maana hiyo akikuita mtu mjinga kakutukana dhahir, lakini kiundani kakupa wasia mzuri, nenda kasome. Kwa hivyo natakuwa shukuru katika hilo. Akikwambia huna adabu, maana kakupa wasia wa ndani, kinyume chake, iltazim adaba, jilazimishe kuwa na adabu. Kun ibni man shi't waltazim adaba, kuwa na adabu, kakupa wasia. Akikwambia unatafuta umaarufu, unatafuta kiki, maana yake kakugeuzia kibao, anakwambia ndugu yangu, al-ikhlas, al-ikhlas, al-ikhlas. Anakupa wasia, unapofanya amali zako usitafute sifa kwa watu, fanya kwa ikhlas.
huyu anavyoongea sauti nyororo kwa mazingira haya, huyu.
Anapokuja mtu akakwambia wewe mjinga hujasoma, usichukulie tutusi dhahiri likakuumiza katika moyo wako, geuza upande wa pili. Maana yake kakupa amri, ndugu yangu, nenda kasome, jitahidi usome. Kwa maana hiyo akikuita mtu mjinga kakutukana dhahir, lakini kiundani kakupa wasia mzuri, nenda kasome. Kwa hivyo natakuwa shukuru katika hilo. Akikwambia huna adabu, maana kakupa wasia wa ndani,
Kinyume chake, iltazim adaba, jilazimishe kuwa na adabu. Kun ibni man shi't waltazim adaba, kuwa na adabu. Kakupa wasia. Akikwambia unatafuta umaarufu, unatafuta kiki, maana yake kakugeuzia kibao, anakwambia ndugu yangu, al-ikhlas, al-ikhlas, al-ikhlas. Anakupa wasia, unapofanya amali zako usitafute sifa kwa watu, fanya kwa ikhlas.
Ndiye yeye. Yaani huyu anayezungumza sauti hii ya upole nyororo ndio yeye huyu. Lakini mkiona ile mimi maanake nitakuwekea kipande kidogo uone. Ukiona mtu yuko anarepuka, anarapu, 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 yuko karipuka, fahamu yule si yeye.
Hiki kitabu ni Barzanji jamani, mimi sisome kitabu kingine. Hiki kinasoma Maulidini. Haya, hicho. Hichi kitabu hicho. Hicho hapo. Maki atatabu kukaa kwenye mikono ya mtu mwenye kujifahamu.
Ukiona yuko si yeye, yeye ni huyu. Ukishambana vizuri ndio mwenyewe anakuja. Kwa sababu baada ya kumbana vizuri akaja, ndio huyu unamwona.
Anapokuja mtu akakwambia wewe mjinga hujasoma, usichukulie tutusi dhahiri likakuumiza katika moyo wako, geuza upande wa pili. Maana yake kakupa amri, ndugu yangu, nenda kasome, jitahidi usome. Kwa maana hiyo, akikuita mtu mjinga kakutukana dhahir, lakini kiundani kakupa wasia mzuri, nenda kasome. Kwa hivyo natakuwa shukuru katika hilo. Akikwambia huna adabu, maana kakupa wasia wa ndani, kinyume chake, iltazim adaba, jilazimishe kuwa na adabu. Kun ibni man shi't waltazim adaba, kuwa na adabu, kakupa wasia. Akikwambia unatafuta umaarufu, unatafuta kiki, maana yake kakugeuzia kibao, anakwambia ndugu yangu, al-ikhlas, al-ikhlas, al-ikhlas. Anakupa wasia, unapofanya amali zako usitafute sifa kwa watu, fanya kwa ikhlas.
Hajawahi kufanya nikashi yoyote, radi yoyote na mtu yoyote. Alivyokuwa mbishi huyu akaja kainua bendera nyeupe, hata siku hii moja, hata siku moja. Lakini baada ya kumshindilia vizuri, ndio kwa mara ya kwanza namuona anaongea hivi na headphones zake, na siku hata kamera aliona ni nzito, kamera ilikuwa ni nzito, kameramani kaa pembeni, hali ni mbaya, kaweka headphone mwenyewe. Mimi sitojibu tena. Msikie anavyosema.
Wote wanafunzi wangu wote watulize nafsi zao, wasifikiri kama mimi nitajibu video hii abadan.
Hebu sikie. Maanake hii sasa, huyu ndiye mwenyewe yule anayeropoka ropoka siye. Ukiona yule siye. Sasa ni nani? Yuko siku nitakwambia ni nani. Fuatilia kazi yetu inakwenda. Na hasa ukitaka kujua ni nani, ni yeye au sio yeye, ni hivi, mwambieni kabisa familia yake, jamaa zake, watu wa comment, mwambieni sasa hivi Sheikh Sabas anasema yule anayeropoka ropoka sio wewe, na kama utakuwa yule ni wewe, utakubali mwaliko haraka sana, tutapanga munakasha utafanyika wazi. Na kama sio yeye yule, huyu nayemjua mimi kama ni huyu, hata siku moja hawezi kuja katika munakasha. Kwa huyu anajua namjua, hawezi kuja katika munakasha. Lakini kama ni yule, atafanya munakasha na mimi, na mimi niko tayari. Kwa hiyo nasema wazi, natamani iwe leo kesho. Kazi nimemaliza. Sasa jamaa zangu, muda ndio huu. Simetaka comment. Sasa mmeenda kushuhudia jambo la, yani show ya wazi, ya live, kwamba hiyo haina chenga. Sasa kama mtu haizoea kugogo, kuperuzi kugogo, hapo ni man to man hapo. Mimi nasimama kama nilivyo mzee, wewe pick up yako vitabu, lete, tunamaliza kazi. Nikuage nikwambie episode namba 3 ndio tunaanza kuchambua, kufundisha kanuni, uchambuzi katika aya moja moja aliyoipita yeye na hadithi. Tutamletea hadithi ataziona, tutamletea aya ambazo zinamkataa kabisa, tutamletea kanuni ambazo zitatoa ufafanuzi mzuri, na bila shaka sasa tutafahamiana ili watu wasije wakaona kama mbona tumekuwa kimya. Mimi naanza rasmi jambo la shirki ya maulidi, tunakwenda sasa man to man, bandika bandua. Episode namba 3 ipo karibu sana, na kusifuatilia episode zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.